Mwa, mwa. Ujue mtamu wewe. Acha uoga tu, huyo wife hana shida.
Hivi una akili kweli? Yaani umeona nje haitoshi, umeamua sasa uanze kumleta ndani, si ndio?
Sasa mtu anapangiwa kubadilisha ladha, mtu anapangiwa. Wewe tafuta mwanaume, leta, badilisha ladha na mimi nikufumanie nikuache. Maharage yanabadilishwa, ukichoka unakula nyama. Mlenda ukikuchosha unaenda kula matembele. Si umeelewa? Sasa mimi nimeamua kubadilisha, kuna haja gani ya kunifokea? Niache ni enjoy penzi langu.
Ah, ndio utaratibu huo, si ndio?
Mchepuko ni chumwa, Tupo serious.
Baby. Mpenzi wangu. Njoo.
Umesikia? Mimi na plani za kukupeleka Marekani, nataka nikupeleke Uturuki. Achana nao bana.
Huyu ni mume wangu. Lakini naona kama utaratibu kaubadilisha kabisa humu ndani. Unaona wanashikana shikana mbele yangu na nimemfumania kila naona kawaida. Sasa na wenyewe wasogee na sisi tufanye jambo letu.
Kwa washafanya.
Washamaliza.
Basi ongea nao wao watoke ili na sisi tufanye.
Sogeeni huko na sisi tufanye. Sasa hivi off time yangu yenu tufanye.
Oa, hebu nisikilizeni. Sitaki usumbufu, kuna masofa pale. Nendeni kwenye masofa.
Blaza, Nyinyi tayari mshafanya, si muende sasa tuongee.
Off time.
Kwa wanangu tusipumzike. Haya mapumziko bado tunaendelea.
Basi tuachieni nafasi. Kama ni mapumziko off time, sisi tunafanya na sisi tutakuwa na off time na nyinyi mtakuja. Nyenyukeni.
Oa, sikiliza blaza, pale hivi sebuleni kuna kisofa. Nendeni mkamalizane na mke wangu.
Blaza. Mimi mapenzi ya kwenye sofa siyawezi. Ishindikanapo
Sogeeni huko sasa.
Sikiliza bro. Ishindikanapo sheria nguvu hutumika. Mimi naona nitumie nguvu.
Ai!
Hakuna cha.
Ah, unafurahisha. So Kenya hapa kuna sheria TZ. Umeona? Hiyo nyumba nadhani umeiona ilivyokuwa nzuri.
Ni nzuri kweli.
Ya sheria yake sasa ni kulipa kodi miezi 6. Ukishalipia ile 6, sheria inayofuata inatakiwa uwe na mume. Uwe mume unaye?
Niwe na mume?
Uwe umeolewa yani.
Mimi sijaolewa na mume sina.
Hapa si ndo pakupata ujiko, ngoja nijimalize. Ah, kumbe na mume hauna.
Kwa hiyo nyumba ina masharti kwamba kama huna mume huwezi ukapangisha.
Yani hapa upangi kama una mume. Sasa sikiliza. Mi nataka ukae huku. Najua mi nikiwatafutiaga watu sehemu nyumba nzuri na kwa na baraka wanafanikiwa, wanatoboa, wakirudi kwao Kenya wana hela. Kule kuna Wakenya kibao nimewanani. Sikia, we ni kodi tu. Ni kodi mimi, yani mi nijifanye mmeo ili mwenye nyumba tuongee naye.
Sikuelewa unachokisema kwamba nifanyeje?
Yani nasemaje, yani nijifanye mmeo na nipa kitaulo na kwa navaa nakaa kitumbo wazi hivi najifanya mmeo wiki tu unamwambia mahusiano tumepeana talaka, unaishi.
Wewe unachekesha, yani ni kukodi ufanyaje kitaulo? Hapana.
Hauwezi. Hawa Wakenya wanakuwaga na misimamo hao. Basi sikiliza, nisikuchoshe sana dadangu. Nisikuchoshe sana. Nitajaribu kukuombea ombea, ila kuna kitu na mimi nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani?
Nilikuwa nakuomba, umeona hii mitaa hii tuzurure zurure yote watu wajue nimepata pisi.
Yaani mimi unichukue nitembeze mpaka hapo, mpaka kule juu. Wewe unajielewa kweli wewe?
Sina kusindikiza.
Unisindikize kwa mimi nilikotoka kule, nani alinileta mpaka hapo?
Haya.
Unajielewa?
Nakufuata watu wajue ni wangu.